Kumpa pressure na kushindwa kupiga mpira vizuri.
Na inaonekana ni wanamwamini sana walinzi. Huu goalkeeper Constantine Deusdedit. Tariq Seif! Wow! Tariq Seif Kiakala anawaambia Azam, dhahabu safi inapitishwa kwenye moto, na hiyo kazi tumeizoea, tunayopitisha kwenye moto, tunakata umeme, na hapa mambo lazima yawe mazito kweli kweli. Ice cream zinayeyuka, umeme umekata, pasi ndefu na mpira mrefu kutoka kwa goalkeeper Constantine Deusdedit. Alicontrol, akatazama, akapiga mrefu, mpira ule ukadunda. Tariq Seif Kiakala akachinja goalkeeper Mustafa Mohamed, ni kama amekatiwa umeme kwenye friji lake nyumbani, ice cream hazipo tena. 1-0.
Kwa kiasi kikubwa utasifu jicho la mlinda mlango Constantine kutambua kwamba Tariq Seif yupo kwenye eneo salama la kuweza kufanya kitu bora kwa timu yake. Eagle Eye Pass.
Tazama Azam wanaposhika boli, idadi kubwa ya wachezaji wa Geita Gold wanakuwa nyuma ya mpira. Lusajo Elukaga Mwaikenda, Lusajo weka cross ndani, yuko wapi Dube? Prince Mpo Gibril Sillah. Ni kazi bora inafanywa hapa na Prince Mpumelelo Dube, smiling killer, inamkuta Masa kutumia mguu wa kushoto. Gibril Sillah anawanyanyua Azam Football Club, wakati Alassane Diao striker mwenye miraba minne anapiga makofi kushangilia. Hawana cha kupoteza Azam. Geita Gold wanajibiwa maswali ambayo waliouliza Azam Football Club. Ni winga bora kabisa. Tazama maeneo kama ya Geita wakiwa wengi kwao. Lusajo akampindua mtu akamtesa kwelikweli, mateso ya motoni. Prince Mpumelelo Dube, golikipa kajaribu, lakini imemkuta kwenye nafasi nzuri. Gibril Sillah anakandamiza kisu kikali kwenye nyama buchani. 1-1.
Na huu ndio wakati ambao Azam walitoka wengi kwenye eneo lao kwenda kushambulia, lakini uhakika wa kile ambacho wanakwenda kukiattack.
Anamtafuta yani Kibanga la Litombo, anaweka mpira ndani kule kumtafuta Alassane Diao, lakini ni kona ile.
Kifanya kazi nzuri eneo la ulinzi
Anaweka ndani, Sidibe ingiza ndani, Idd Nado! Idi Seleman Idd Nado anaifungua mechi dakika ya 83. Wanawasha vimulimuli katika dimba la Azam Complex Chamazi. Wamesubiri sana furaha hii, wamesubiri sana dakika hii, wamesubiri sana wakati huu, wamesubiri sana nyakati kama hii ambayo inawapa burudani. Misso Misondo wa mchongo jukwani kule anafurahia na anasema doze doze, ni muda tu, ni kama tembo kukaa juu ya mti. Kona ile ya Sidibe, mpira unamkuta Idd Nado na press Sebusebu amesimama tu hivi kama nauza nyanya sokoni. Mpira unakwenda kamandi 2-1 kwa Azam Football Club. Matajiri wa Chamazi wanafurahia, wanapata raha na nyakati ni njema sana kwao hapa nyumbani.
katika eneo ambalo amekuwa akifanya vyema kabisa. The man in the news is making news again. Idi Seleman Nado kwenye lango lake upande ule ule ambao amekuwa akifanya kitu bora kabisa kwa kikosi cha Azam FC.